Bulanda na mwezi taka jua hii ndio noma sasa. Mnasikia nini? Mnasikia pale kwa Jirongo leo jamaa ameingia na amesema, na kwanza ndio imekuwa mnoma kwa yote. Anasema tochi imeshafika na wanasema hiyo tochi wataifanya tu yake kwa wiki 2. Iwe ni Rais Ruto mwenyewe hata ametaja ni Ruto, na kama ni security na watu wake, kama ni hao wamehusika waingieingie. Hata hawana haja kama serikali itatoa ushahidi ya ile alafu aridike. Kama serikali itatoa we Bulanda. Mnasikia nini? Kama ni Ruto amehusika ama security ama nani, wote waingie ingie. Hebu sikiza huyu jamaa.
Tochi imefika. Na kama serikali hawa investigate watupatie, tukue satisfied na investigation yao, basi itabidi wamechukua hiyo tochi. Cha imekuja. Tunaenda kuweka huko. Ni lazima ichajiwe kuwa full na ikuwe betri. Hata kitamaliza wiki moja ama wiki 2, ile siku itazima tu pale. Watu wote hata kama ni Ruto, security, polisi, wale watu walikuwa wanataka kuiba shamba zake wote wataenda. Watakufa, itakuwa ni mwisho yao. Watakufa na torch na tutawazika vile Jirongo tumemzika.
Sasa huyu
Hapana, hiyo tochi inunuliwe Nigeria kule Enugu, alafu ikapelekwe kwa kaburi ya mtu anaitwa Ojukwu wa Biafra War, iende ilale hapo kwa masaa 2 hivi. Hiyo tochi ikifika hapa, nimeambia Natembeya, tutaki Eveready iwekwe ndani.
Okay.
Hataki ile makaa itafanya tochi wake sana. Kutaka kuna makaa tuweke mahali ndio tochi zima haraka, watu wakufe waende.
Oh my God. Oh my God.
Haki ya nani? Mimi kama kuna watu wamenifurahisha ni Waluhya. Yaani Waluhya nimewaweka ligi ingine bana. You cannot imagine. Yaani Waluhya mumesema hii kitu, hii tothi iko na umuhimu ingine. Mimi najua, unajua kwetu tunajua hii tothi ni ya kumulika. Kumbe hii tothi iko na maana kubwa sana kwa jamii ya Waluhya. Jamani, ukiona Mluhya na hii ogopa jameni. Yaani niko na kitu muhimu hivi na bado sijatambua. Akia nani watiriki jameni. Mumenimaliza. Yaani kwa vile vitu zote munatumia tothi. Whoever discovered tothi akisikia hiyo maneno will be very disappointed.
My people, hey, wale walikuwa wanafikiria hii maneno ya Cyrus Jirongo kushikwa na torch ati ilikuwa jokes. Ndio huyu hapa Boni Khalwale ameingia amebeba torch. Na unaangalia vizuri amekuja na ile regalia ya Kericho kabisa ya Kiluhya mazee. Nakwambia kuna watu watazima na hii torch. Si mchezo, watazima na hii torch. Na umeona mapoliticians wengine wanaogopa kabisa, wanasema huyu mzee asizikwe na torch. Hii torch iko na nini? Wacha tuone vibwaga.
Kama mtu alimuua bila sisi kujua nani alimuua, tukishika na tochi tunaweka dawa yetu ya zamani inaitwa njano. Hiyo njano itatafuta yule aliua, tunasema mara saba, wenyewe wataanza kukufa, alafu kesho yake wenyewe watakuja kusema tuliua mtu wenyu bila kujua.
Naona Wetangula hataki Jirongo azikwe na torch. Naye Natembeya ana insist Jirongo lazima azikwe na torch. Lazima torch iwekwe hapo. Na ikizima inazima na wale watu walichangia hii maneno. So najua Wetangula hajahusika mahali.
Lakini sijui anaogopa kwa nini. So mi nasema hivi, ile betri, ile tochi inawekwa pale, iwekwe ile betri inaisha haraka, kama ile ya Tiger, ile ya upuzi, ile inaisha na dakika 5, ndio izime na wao haraka haraka. Kuna ati kubembelezana na hawa makasia. Muuaji ni muuaji tu, na ni one term. Hakuna kitu imebadilika.